Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na huu hapa ni uchambuzi kuelekea mchezo wa kesho wa Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby unavyoweza kuuita. Mchezo ambao unatarajiwa kuwa na presha ya hali ya juu kutoka kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hizi mbili, vile vile hata wachezaji wenyewe ambapo wanakuwa na kimuhemuhe dhidi ya mchezo huo. Mchezo wa watani wa jadi wa Simba na Yanga huenda ndiyo ikawa mechi ya kuamua bingwa wa ligi kuu ya msimu huu 2017-2018 kutokana na msimamo wa ligi ulivyo. Simba wapo kileleni mwa msimamo huo wakiwa na pointi 59 huku Yanga wakishika nafasi ya pili akiwa na pointi 48. Simba wamecheza michezo 25 huku Yanga wakicheza michezo 23 tu kabla ya mchezo wa kesho. Endapo Simba atashinda mchezo huo wa kesho atafikisha pointi 62 akiwa na michezo 26, akibakiwa na michezo minne tu mkononi ambayo akishinda michezo yake yote atafikisha pointi 72, huku Yanga akifungwa kesho atakuwa ametimiza michezo 24 na akibakiwa na michezo 6 ambayo hata akishinda yote atafikisha pointi 66 tu, pungufu ya alama 6, pungufu ya pointi 6 kwa kinara Simba Sports Club ambaye sasa kwa kipindi hicho atakuwa ametangazwa kuwa bingwa. Kisoka haya ni mahesabu magumu sana ambapo yanaweza kugeuka wakati wowote endapo mmoja wao atapotea maboya katika mchezo wake na malengo yake kupotea. Ukali wa hesabu hizi unaifanya mechi ya kesho kuwa ngumu sana na yenye presha kubwa kwa timu zote mbili na kuipa hadhi halisi ya Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby, ikiwa maarufu baada ya zile dabi mbili za Afrika ambayo ni Al Ahly na Zamalek za kule Misri na dabi nyingine ni ile ya Kaizer Chiefs kutoka kule Afrika Kusini na Orlando Pirates. Hebu tuanze kutazama timu ya Simba. Ni dhahiri kuwa wana kiu ya kunyakua ubingwa huu ambao wameweza kukosa kwa kipindi kirefu na hadi sasa na rekodi nzuri ya kutopoteza mchezo wowote katika msimu huu wa ligi 2017-2018. Tayari Simba wameshacheza michezo 25 bila kufungwa wakiwa na kipa wao namba 1 Tanzania Aishi Manula ambaye katika michezo yote 25 ana clean sheets 18 akiwa golikipa pekee kufanya hivyo msimu huu wa ligi kuu. Mfaransa Lechantre na Masud Juma si jambo la kusita kumtumia kesho katika kulinda mlango wa Simba dhidi ya Yanga. Yusuf Mlipili ni chaguo jingine la Lechantre na Masud Juma kwenye kikosi cha kesho. Hakuna sababu ya kumwanzishia nje ikiwa yupo vyema kutokana na ubora wake wa hivi karibuni. Licha ya kuchezeshwa kama mlinzi, lakini amekuwa na msaada mkubwa eneo la kiungo cha chini kutokana na kuwa na determination yake nzuri na mbinu, uwezo kukaba nafasi zake ndefu, kuleta muunganiko mzuri kimbinu na safu ya ushambuliaji. Sambamba na Mlipili pia yupo Shomari Kapombe ambaye toka atoke kwenye majeraha amekuwa mwiba mkali kwa wapinzani wa Simba Sports Club. Amegeuka kiraka na kuzimudu nafasi nyingi uwanjani, kitu ambacho hivi karibuni benchi la ufundi la Simba Sports Club wameanza kumtumia kama kiungo wa juu. Kiufundi hapa Simba inatumia 3-5-2, yani 3-5-2, mfumo ambao unahitaji uwe na idadi nzuri ya viungo wakabaji wenye uwezo wa kukaba pia kuchezesha timu ili walinzi watatu nyuma wasizidiwe, pia washambuliaji juu wawe na njia nyingi za kuwapatia mipira. Kapombe anaifanya vyema kazi hii. Hivyo Yanga anatakiwa kuwa macho sana na Kapombe ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu. Asante Kwasi naye ndio mlinzi pekee katika ligi kuu Tanzania bara ambaye ana magoli 7 katika msimamo huu wa wafungaji. Kwasi ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kati na pembeni. Na kutoka aingie Simba ameweza kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala ya upande wa kushoto. Hii inatokana na ubora wake wa kukaba, kukana mipira, kutawanya pia kupiga faulo. Hivyo tunaamini kesho kuwa washambuliaji wa Yanga kati au pembeni watakutana na mlinzi huyu ambaye amekuwa kisiki na mwiba mkali kwa timu zingine. Silaha kubwa ya Simba ukiondoa ubora wa safu yao ya ulinzi ni jinsi ambavyo kiungo chao kinavyocheza hivi sasa ndani ya 3-5-2 au 4-4-2 wakiwa na Diamond midfield, kwa maana ya uwepo wa James Kotei kiungo cha chini, Shiza Ramadhan Kichuya kushoto au kulia, Erasto Nyoni, Yusufu Mlipili na Shomari Kapombe au Mzamiru Yasini. Hawa wote wana vitu viwili vya kushabihiana. Kwanza, wote wana uwezo mzuri wa kukaba, pia wana uwezo mzuri wa kuchezesha timu. Hii inawapa uwezo Simba kuweza kutawala eneo la kiungo, pia kuwa na uwezo wa kuingia kwenye 18 ya timu pinzani kwa njia zote tatu, yaani kulia, kushoto na kati. Hawa wote wanaunganishwa na Emmanuel Okwi ambaye kuna wakati hucheza kama playmaker kuunganisha kazi za viungo na mawinga. Ili John Bocco na invisible attacking midfielder yoyote kutokana na mbinu za mwalimu kwa siku hiyo wawe na fursa nzuri ya kufunga au kutengeneza faulo kimbinu.
Hivyo Yanga kesho wana kazi kubwa sana na wanatakiwa kuwa makini sana na patterns hizi za Simba Sports Club, hususan eneo la kati la kwenye wings. Hebu tutazame sasa Yanga baada ya kutazama Simba na ubora wao katika eneo la kiungo na kupeleka mashambulizi kutokea katika eneo la nyuma hadi kiungo na sehemu ya mbele ya ushambuliaji ambayo inaonekana hadi sasa ndio mwiba mkali na ndio safu pekee ya ushambuliaji ambayo inaongoza kwa magoli mengi na ndio safu ya ushambuliaji kali zaidi. Tukitazama kwa upande wa Yanga, kwa Yanga ni moja ya mechi ambazo inakwenda uwanjani ikiwa na tahadhari kubwa kutopoteza mchezo huo, kwa maana ya kusimama kama njia panda kwao ya mafanikio msimu huu kwa soka la ndani. Mapema mwaka huu Yanga walishindwa kunyakua kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, pia kutolewa hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mechi ya kesho ni karata turufu kuamua ubora wao kwa soka la ndani, kwa maana ya kujiweka nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ambao wameweza kuchukua mara tatu mfululizo. Kama ilivyo kwa Simba Sports Club ambaye alitoka 1-1 dhidi ya Lipuli FC, pia Yanga wanakwenda kuivaa Simba Sports Club wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ambayo imezua maneno mengi na Mbeya City huko mkoani Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Kocha wa Yanga ambaye ni mgeni kabisa Zahera Mwinyi, kocha ambaye huenda wakamtumia endapo watakuwa wamekamilisha vile vibali vya kufanyia kazi nchini. Ni dhahiri anawategemea sana Nsajigwa na Noel Mwandila, wasaidizi wake ambao wamekuwa na timu hiyo kwa muda mrefu katika upangaji wa timu na kumjulisha ubora na udhaifu wa wapinzani wao. Ni dhahiri langoni atasimama Youth Rostand na benchi atakuwepo Ramadhan Kabwili. Hii ni kutokana na kipa namba 2 Beno Kakolanya kupata majeraha akiwa mazoezini huko mkoani Morogoro wakati wameweka kambi. Ubora wa Simba Sports Club katika eneo la kati kwenye wings utaufanya Yanga kukuna vichwa kwa wachezaji gani ambao watawapanga eneo la kati na pembeni ili kuzuia mtiririko wa Simba kuanzia nyuma kuja mbele katika eneo la ulinzi la Yanga. Papy Kabamba Tshishimbi ni bora sana eneo la kiungo cha chini, lakini hali yake ya kuwa majeruhi inatia shaka kuamudu vyema viungo na walinzi wa Simba Sports Club. Dokta wa Yanga tayari ametoa taarifa kuwa kuna uwezekano wa 50% kucheza mechi ya kesho. Eneo hili la Yanga anaweza kutumika Juma Said Makapu akasimama na Thabani Skala Kamusoko. Kamusoko ana uwezo mkubwa kabisa wa kushuka na kupanda au kupooza mipira ili kupunguza presha ya upinzani wake ambaye hutegemea zaidi kuchezesha timu akitokea eneo la kati. Lakini kutokana na Kamusoko kukosa mechi nyingi za ligi, hivyo kutokuwa fiti sana kwenye game fitness, ni lazima kiungo ya pembeni na walinzi kwa maana ya fullbacks wawe na uwezo mkubwa wa kuweka mpira mbele ya mstari wakati, pia 7 au 11 mmojawapo awe na uwezo wa kuingia na kutoka kati kusaidia midfield. Hamis Tambwe anatajwa kupona kuelekea mchezo huu, lakini sio kumtegemea sana. Yusuf Mhilu, Ibrahim Ajibu, Chirwa, Emmanuel Martin, Pius Buswita wanapewa mchezo huu mabegani mwao chini ya nahodha wao Kevin Yondani ili waweze kuonyesha maajabu yao na kuweza kuiokoa timu ya Yanga kutokana na ubora uliopo wa Simba kwa siku ya mchezo huo. Umakini tu kwa Chirwa kutumia vyema nafasi anazozipata, maana mwisho wa siku huwa majuto endapo timu itapoteza au kutoka sare. Yanga wakitaka kushinda mechi hii ni lazima waingie uwanjani kwa tahadhari kubwa na kuipa Simba heshima yake kama timu ambayo haijapoteza mchezo wowote katika msimu huu wa ligi hadi raundi ya 26. Itawafanya muda wote kuwa makini uwanjani na kufikiria jinsi gani watavunja na kutibua rekodi hiyo ya Simba ambayo hadi sasa haijaweza kufungwa mchezo wowote hadi tunafikia raundi ya 26, huku ikiongoza kwa pointi 59, huku Yanga ikiwa na pointi zake hizo 48. Yanga hivi karibuni, licha ya kuwa na wimbi kubwa la majeruhi na kubadilika mara kwa mara kwa kikosi chao, ushirikiano kitimu uwanjani umekuwa mkubwa, pia ni silaha yao kubwa kwa sasa. Wakiweza kusimamia hili, watakuwa na nafasi nzuri ya kushinda mchezo huo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Lakini wakati huo huo, mchezaji ambaye kwa kitumainio kwamba huenda naye angeweza kurejea na kuweza kuongeza nguvu katika lile eneo la ushambuliaji, Donald Ngoma, naye vile vile ameweza kurejea katika majeraha yake, na hivyo uhakika kumtumia tena haupo. Hivyo anayetarajiwa kucheza katika mchezo huo ni Amis Tambwe peke yake ambaye aliweza kuweka rekodi ya kusababisha Simba kuweza kufanya fujo uwanjani na uwanja kufungiwa, ambapo aliweza kufunga goli safi kabisa alilolituliza kifuani, ambayo ilisemekana kwamba aliushika kwa mkono mpira huo kisha kuweka javuni, na hivyo kusababisha mashabiki wa Simba kushikwa na hasira baada ya refari kuonyesha mpira kwa kati.
Ikaonekana kwamba refari alikuwa na mapenzi ama alikuwa na mahaba kwa upande wa Yanga, maana kipindi cha kwanza Simba waliweka goli safi kabisa, akasema ilikuwa ni offside ama mfungaji alikuwa ameotea na mfungaji alikuwa ni Ibrahim Ajibu Migomba. Na msimu huu Ibrahim Ajibu Migomba yuko upande wa Yanga, na huyu naye vile vile atakuwa ni tegemeo kubwa kwa upande wa Yanga kwa siku ya mchezo wa kesho. Basi sisi yetu macho tutatazama jinsi mchezo utakavyochezwa na nani atakayeibuka na ushindi. Endapo Yanga atakuwa ameibuka na ushindi, basi atakuwa amempunguza Simba kasi na kutibua ile rekodi yake ya kutokufungwa takriban kwa michezo 25 yote ambayo ameweza kucheza tangu msimu wa ligi wa 2017-18 ulipoanza. Basi kuendelea kupata habari za michezo na updates mbalimbali za kimichezo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana.